Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna mtu ametuuliza swali akasema, ustadhi, hivi mtu ambaye anafitinisha baina ya mke na mume au mume na mke au mtu ambaye anataka kuoa, yani wachumba ukawafitinisha ili wasioane, huyu mtu anakuwaje katika Uislamu, aidha katika dini? Binafsi mimi napenda kusema kupitia katika Uislamu, Qur'ani inatuambia alfitnatu ashaddu minal qatli, fitna ni mbaya kuliko kuua. Yani kufitini ni mbaya, yani fitna ni mbaya, ni afadhali uue mtu, dhambi zake zinapoa kidogo kuliko fitna. Fitna dhambi yake ni mbaya zaidi. Sasa hii ni hatari, huyo mtu anafitini. Lakini katika kufitinisha mke na mume au mume na mke au mtu ambaye anataka kwenda kuoa au mtu ambaye anataka kwenda kuolewa, alafu wewe ukatia fitna zako hapo, hiyo ni hatari zaidi. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, sio katika sisi mtu ambaye anakwenda kufitinisha ndoa ya mtu au mahusiano ya mtu ambaye tayari walikuwa wanakwenda katika ndoa. Yaani mfano, labda mimi nimepata mchumba nataka kuoa, alafu anakuja labda rafiki yangu au kaka yangu au dada yangu, alafu yule dada yangu anaenda kuleta fitna ili mimi nisimuoe yule binti. Labda mfano anampelekea yule binti maneno ya uongo na udadavuaji na unafiki na udhandiki na umbea kwamba huyu kaka yangu yuko moja mbili tatu, achana naye bwana, hata sikushauri uolewe na mtu kama huyu. Hiyo ni fitna moja mbaya sana. Mtume anasema laisa minna, mtu huyu si katika sisi. Yaani wewe Mtume hakutaki wala hakupendi wala hakutambui wala hakuthamini wala hataki kukuona, kwa sababu wewe sio katika watu wa Mtume, sio katika ahbabi nabi, ahbabi rasuli, wewe sipo katika watu hao. Mtu kishakuwa na fitna, mtu mbaya sana, mtu mwenye fitna. Sasa ukimwona mtu wa namna hii, huu sio mtu mwema, ni mbaya kuliko muuaji. Alafu mara nyingi watu wa namna hii hujisafisha na kujiona wao ndo wema, wanajiona wao ni watu wa watu, wanapenda kujikomba, kujinyenyekeza. Yaani wakiwa karibu na wewe watajifanya kwa kila namna, lakini kumbe ndio mafitina wakubwa, watu wabaya kabisa. Sasa mfano labda tuchukulie, labda umemfitinisha ndugu yako kumharibia ndoa au kumharibia asioe. Haya sasa ndo nini sasa? Yaani unapata faida gani? Yaani kipi ambacho unachokipata wewe zaidi ya kupata madhambi mbele ya Allah? Ndugu zangu, tuwe na tahadhari, usiharibu ndoa za watu, usiharibu mke au mume, usiharibu katika maisha ya ndoa, utakuwa si katika watu wa Mtume. Kuna mtu mmoja anasema yeye alitaka kuoa sehemu, alafu alipotaka kuoa sehemu akajitokeza mtu ambaye ni ndugu yake. Yule ndugu yake akaenda kuzunguka kwa yule mwanamke, akawa anapeleka maneno ya fitna kila siku, analeta hili, analeta hili, analeta hili, na kuna sometimes anakuwa anaenda kulalamika kwa yule mtu ambaye anataka kuolewa na huyu brother yake, mpaka eti analia, yani eti hii, unajua huyu eti analia. Subhanallah. Sasa mbaya zaidi, huyu ambaye analetewa maneno ya fitna naye anaumia, kumbe huyu mtu yuko hivi, anashindwa kuvumilia, inabidi ampigie, mwambie kumbe wewe uko hivi, mbona nimeambiwa hivi na hivi, ndugu yako kasema, mpaka analia, machozi yanamtoka. Subhanallah, watu wa fitna ni watu wabaya, ndugu zangu.
Mtu wa fitna anaweza akaleta maneno mpaka akajifanya analia, analia eti tu kwa sababu ya kuleta fitna. Huu ni mtu mbaya sana wallahi. Sasa akaleta maneno, akaleta maneno, mwisho wa siku yule mtu akayapokea, akayapokea, alafu yote akamporomoshea yule muhusika kwamba nimeambiwa hivi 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 hivi, kwa hiyo mimi tena basi sikubali tena kuolewa na wewe. Hatari sana. Huyo mtu akaachika, akaenda akaolewa sehemu nyingine. Swali linakuja, huyu alioleta fitna hii kafaidika na nini zaidi ya kutengeneza uadui kwa ndugu yake? Alafu kingine, hao ambao wanaletewa fitna na kushaurini, wewe kama unaletewa fitna mwanaume kuhusu mkeo au mke kuhusu mumeo, kuwa na hatari sana, kuwa makini sana, kwa sababu yule yule amepeleka maneno kwa mtu aliyokuwa anataka kuolewa, alafu tena anayachukua ya yule anayarudisha kwa aliyekuwa anataka kumwoa. Ndio uone fitna ni kitu kibaya sana, kwamba yule bwana yuko hivi na hivi bwana, anasema yeye hivi na hivi bwana, yule akufai, achana naye, atakusumbua. Alafu kule anaenda kuleta maneno tena kama haya. Mtihani mkubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka nitoe tahadhari. Inawezekana pengine huyu kamuona labda kaka yake ni mwema sana, anamuonea wivu yule dada anataka kuolewa na kaka yake. Sasa anaona kwa nini huyu dada akafurahi rehema na ile huruma ya kaka yangu? Kwa nini huyu dada akafurahia ile mahaba ya kaka yangu? Haiwezekani. Anakwenda kutia fitna, kaka yangu yuko hivi yuko hivi, ili aiharibu ile ndoa, alafu anamuonea wivu yule anayekwenda kuingia katika huba lililokuwa limenyooka limependeza. Hiyo pia ni moja ya, unaweza ukasema pengine anamchukia kakake, pengine la, kakake anamuona ni mume bora. Sasa yule anayekwenda kuolewa na mume bora ataenjoy, ataridhika. Sasa bora nimkatilie mbali ili asiende kuyapata mapenzi kwa kaka yangu. Pengine kaka akaoe mtu ambaye simjui kuliko huyu ninayemjua. Huyu ninayemjua sitaki kuona akiwa anafurahia mahaba na mawada kwa kaka. Kwa hiyo nyinyi mnaeletewa fitna pia, na nyinyi muwe makini. Kuwe ni makini. Inawezekana ukasema ananipenda, kumbe anakuzuia maisha yenye huruma kwa kaka yake. Hii ni hali ya hatari sana. Inshallah, naomba swali lingine tena.